Unaposema mchakato,
Naam.
mipango madhubuti ya kumbadilisha huyu mtu, hiyo mipango watumishi labda wachukue mipango gani kuhakikisha kwamba vijana wanakaa kwenye mstari?
Naam. Safi sana. Swali zuri sana. Ni namna gani tunasema ni mchakato.
Mm. Mm.
Sasa kama ni mchakato na tunaona vijana ambao tunawatarget, tunaona hizi tabia, kwa sababu mboka, kitu cha kuelewa, kuna muda unapoingia kwenye tabia fulani, kwa hatua za awali ya kipindi unaingia, zinakuwa tabia ambazo ni wewe kwako unafikiria ni njema, unafikiria ni njema kabisa, lakini baadaye ndio yani unavyoanza, kwa sababu ili ugundue kama tabia yako sio njema, manake lazima ukutane na tabia zilizo njema zaidi, ndio unapogundua.
Mm.
Hebu tuchukulie kwa mfano mtoto anayeishi kwenye familia au amezaliwa na mtoto na mama ambaye anajiuza.
Mm.
Huyu mtoto aliyezaliwa na mama anayejiuza, tegemea huwezi ukamwambia kujiuza ni dhambi au ni tabia mbaya akakuelewa.
Kwani
Yaani huyu mama amezaliwa na mama ambaye anajiuza, amekuwa akimuona mama akifanya hiyo tabia.
mm.
Huyu mtoto kichwa chake kinakuja kuhalalisha kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo huwezi ukamtoa kwenye ile njia kirahisi mpaka pale atakapokutana na malezi ambayo yanakataza ile tabia, ndo atakapogundua kwamba ile sio.
Mm.
Na wakati huo tukumbuke, katika asili ya kibinadamu, kitu chochote ambacho unakiona mzazi wako caregiver anakifanya kwako wewe ni kitu kizuri. Mbona ilivyo hapo ni kitu kizuri. Kumbe sasa yeyote ambaye ameangukia kwenye tabia fulani, yawezekana kulingana na makundilika, tabia zake, malezi vimemfanya. Lakini siamini kama kuna mlezi au kuna baba ambaye anatamani mtoto wake aingie huko. Lakini makundilika yamekuwa chanzo cha kuharibu. Lakini pia ile movement ya mtoto mwenyewe kujichanganya na watu wengine imekuwa ni chanzo, kwa sababu duniani huko kuna mambo mengi.
Mm. Mm.
Sasa basi, kama duniani huko kuna mambo mengi, yawezekana pia kwenye familia hakuna njia nzuri. Sawa, tumefanya, lakini sio kwa ukamilifu.
Mm.
Manake watoto wanaingia kwenye hizo tabia. Sasa je, jambo la kwanza ni nini na nini cha kufanya? Kwanza, jambo la kwanza lazima ujue mtoto anakuwa katika misingi. Yaani tunaposema mtoto anakuwa katika kimo, maarifa na upendo, anakuwa akiwa anakutana na wenzake kwa 100%.
Mm.
Kwa hiyo tabia anayokuwa nayo mtoto ni ile ambayo wewe umepandikiza kidogo kwa kumlea, lakini ni ile anayokutana nayo kwa wenzake, kwa wenzake.
Mm.
Ni ile ambayo mazingira yanamsaidia, mazingira.
Mm.
Lakini ni ile tabia ambayo pia anakutana nayo akiwa kanisani, kwa sababu haya ndo maeneo manne ya msingi ambayo yanamshepu mtu: kanisani, nyumbani, mazingira, shuleni. Vinachangiza sana kumsaidia mtu kubadilika ama kutokubadilika au kuwa vibaya. Sasa kwa swali lako kwamba je, kama huu ni mchakato uko kwa namna hii, watumishi wanaosikiliza wafanye nini?
Mm.
Tumekuwa tukisema mara nyingi kwamba unaposema wewe ni mtumishi unataka kumsaidia mtu kiimani, hupaswi kulilai tu kwenye yule mtumishi wako kuja kanisani. Lazima pia ufikirie mazingira anayoishi yule muumini, familia anayotoka yule muumini, na watu wa kundi lake ni watu wa aina gani. Haiwezekani leo tukamwombea mtu hapa okoka, alafu bado akawa anashinda kwenye vijiwe vya bangi. Unakuwa hujafanya jambo lolote. Kumbe natakiwa uende fadha mbali zaidi kuangalia haya mazingira mengine. Je, ni namna gani yatamshawishi kukaa katika msingi wa imani? Hilo ndo watumishi wanapaswa kulifanya. Vinginevyo ukifanya kwa wewe tu kwa maombi, bado akabaki kwenye fikra za mazingira yale yale, tabia zile zile, watu.